Yaqulu tabaraka wa taala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qala sananzur asadaqta am kunta minal kadhibin. Idhhab bikitabi hadha faalqih ilayhim thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'un. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aya ambayo nimeisoma ni kuanzia 27 ndani ya surati Namli, mwendelezo wa kisa cha Nabiullahi Suleiman na Malikatu Saba Balqis. Jana tulizungumzia safari ya Hudhud ya kutoka katika mamlaka ya Suleimani mpaka kwenda kwenye mamlaka ya Balqis sehemu za Saba Yaman. Katika ripoti alizokuja zitoa alisema, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili fahum la yahtadun. Alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khab'a fis samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Alipofika kule, miongoni mwa ripoti alizozikusanya kuja mwambia Suleiman alayhi salatu wassalam ni tukio zito la kushirikishwa Allah tabaraka wa taala katika mji wa Saba. Na jambo hili liliamsha mashair ya Suleiman kwa sababu ni jambo zito la kushirikishwa Allah tabaraka wa taala na viumbe vyake. Badala ya kuabudiwa Allah, anaachwa Allah, linaabudiwa jua ambacho ni kiumbe cha Allah tabaraka wa taala. Athara mashaira Suleiman sallallahu alaihi wasallam liinua hisia na ufikiri wa Suleimani kwamba bado kumbe kuna watu mpaka leo hawajui ukubwa wa Allah na mahitaji ya Allah kwa waja wake, mpaka wanakwenda kuabudu viumbe. Anamwambia wajadtuha, nimemkuta huyo mwanamke, wa qaumaha, na watu wake, yasjuduna lishamsi, wakilisujudia jua, min duni llahi, badala ya Allah. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum, na shaitani amewapambia matendo yao. Fasaddahum anis sabil, na shaitani amewazuilia na njia ya sawa. Fahum la yahtaduna, na wao hawaongoki. Alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khab'a fi samawati wal ard. Ni vipi hawamwabudu Allah tabaraka wa taala ambaye amewatolea mvua katika mbingu na katika ardhi? Wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, na Allah yeye anajua mnavyovificha nyinyi wanadamu na vile ambavyo mnavidhihirisha. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim, yeye ni Allah ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, mola mlezi wa arshi tukufu. Alipofikia hapa Hudhud, Suleiman pamoja na mamlaka aliyopewa na Allah tabaraka wa taala, lakini kidogo ikamshusha zile tempa zake na akatumia busara zaidi katika muamala pamoja na yule aliyotoroka katika wanajeshi wake. Akasema, qala, akasema sanandhur, tutaangalia, tutaona, asadakta am kunta minal kadhibina, je, umesema kweli haya au ni miongoni mwa wenye kusema urongo? Kwa sababu ni habari umekuja nazo, yahtamilu sidqa walkidhb, inabeba ukweli na urongo. In wafaqa alwaqi fa anta sadiq, Wa in khalafa alwaqi fa anta kadhib. Kwa hiyo tutaangalia waqi ilivyo ya uliyozungumza. Asadakta, je, umesema kweli? Am kunta min alkadhibin, au umekuwa miongoni mwa wenye kusema urongo. Angalia Suleimani pia amechunga mashairi ya huyu Hudhud pamoja ndege kijidogo, lakini hakumwambia asadakta am kadhabta, kwamba umesema ukweli au umesema urongo, bali amechunga heshima zake akamwambia au kunta minal kadhibin, au wewe uko miongoni mwa warongo. Maana kama utasema urongo si ajabu kwako wewe, wako wanaosema urongo pia. Kwa hiyo tutaangalia katika hilo.
Kwa shekhe, hiyo mini ni ya tabiidhi au hiyo min ni ya tabiidhi au
Na min libayani jins, libayani jins.
eh? Bayanu jinsi.
Naam. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mwenye kusema ukweli au ni miongoni mwa wenye kusema urongo. Na hapa pia tunachukua wakfa ya sira kuona kwamba udhuru kwa mtu aliyokukosea. Mtu aliyokukosea msikize, msikize, alafu vile atakavyozungumza pia haina maana kwamba basi umtoe makosa moja kwa moja umwambie mrongo wewe. Angalia Suleimani hakumwambia wewe ni katika mrongo, anamwambiaje? Tutaangalia ule uyazungumza. Nimeyasikiza udhuru wako, nimeusikia, lakini mimi nitaangalia kwamba kuna ukweli kwenye ulioeleza, kwamba huko kweli kuna mwanamke anamiliki wanaume, anawaongoza wanaume, alafu yeye ana kila kitu amepewa, wala arshun adhim, pamoja na yote pia ana kiti cha enzi kikubwa. Tutaangalia, tutachunguza. Na Suleimani alifanywa taskhiri na Allah tabaraka wa taala, alikuwa na majeshi chungu mzima. Hii ishu ikawa imeshili hapa ya Suleimani na Hudhud. Suleimani akabakia kufanya upelelezi wake kwamba afanye nini mpaka agundue yale aliyozungumza Hudhud ni ya kweli. Angalia uongozi, angalia usimamizi wa mtu wa Suleimani alivyokuwa na kipaji na hikma katika kuongoza. Suala lile baada ya kuelezwa akalichukua, alafu akafanya upelelezi wake yeye mwenyewe. Alipopata shauri kwamba huyu lazima nimtume yeye, nitagundua yeye, nitamtuma tena huko huko. Yeye si ndio aliyokwenda gundua kwamba kuna mwanamke ana jeshi kubwa huko, tena wanamshirikisha Allah, nitamtumia yeye kujua ni kweli au si kweli. Angalia watu waliopewa vipaji na Allah tabaraka wa taala. Baada ya kukata shauri hilo, Suleimani akaandika barua, akadrafti barua vizuri, akaiandaa barua ile. Ilivyokuwa tayari ameshaandika barua ile, akamwita Hudhud, akamwambia idhhab bikitabi hadha, nenda pamoja na barua yangu hii, faalqih ilaihim, ukawape wao, thumma tawalla anhum, kisha uwaachie wao wajadili, fandhur madha yarjuna, uangalie ni lipi watakalolirejea. Idhhab bikitabi hadha, nenda na kitabu changu hiki, au nenda na barua yangu hii, faalqihi ilaihim, ukawaelekee barua hii, ukawape barua hii, thumma tawalla, kisha jitenge kwa muda, anhum, kujitenga nao, fandhur madha yarjiuna, uangalie ni vipi watarejea katika yale watakayokubaliana nayo. Hudhud akapokea barua ile, akafunga safari tena ya kurudi Saba kutekeleza amri ya bosi wake, ili akaangalie yale ambayo ametumwa yatakuwa na mwelekeo vipi. Alipofika Hudhud, baadhi ya mufasirina wanasema hekalu lile la mama Balqis lilikuwa ni hekalu lililojengwa ambayo ibada zake za kuabudu jua anafanya humo humo ndani. Limepangiliwa hekalu lile kwamba kila matokeo ya jua basi kuna taimu ikifika jua linapiga kwenye sehemu moja kuingia ndani, ambapo hapo ndio anaanza kuliabudu. Akiona ile sehemu imepigwa na jua na mwanga umeingia ndani wa jua, hapo anaanza kuliabudu lile jua.
Maana jua Mungu maarufu.
Mungu maana amedhihiri sasa, abudiwa hapo. Sasa siku alipoenda Hudhud na barua hile, ikawa ana discuss kwamba nitampaje huyu mfalme, huyu mwanamke, nitampaje hii barua. Baadhi ya mufasirina wanasema alikwenda ziba pale jua linapomwilika ndani ya Balkis nyumbani mwake. Kwa hiyo siku ile kila anaposubiri afanye ibada, muda waenda aona jua alimwiliki. Kuna nini? Mbona leo Mungu hadhihiri hivi? Angalie zile sehemu ambazo upenyesha jua. Alipoangalia tule Hudhud akaiangusha ile barua, maana akashaiona ikianguka, si alikuwa angalia pale. Alipoiangusha yule mama akaichukua barua ile, akashangaa kabisa, barua hii imekujaje na huu ndege? Baadhi ya mufasirina wanasema hivyo. Wengine wanasema Hudhud alipofika alilahidh muda wa yule mama yuko katika sehemu amekaa amepumzika, alikwenda mwangushia kwenye mapaja yake ile barua, ikamwangukia, akaichukua akaisoma. Ala kulli hal, Allah tabaraka wa taala alimfanyia taskhir Suleimani kwa majeshi yake kama haya. Hudhud alipotoka na barua ile akaenda nayo mpaka kwa Balqis ili akaangalie madha yarjiuna ay madha yarudduna min aljawabi, watarejesha jawabu gani baada ya kuipokea ile barua kutoka kwa Suleimani. Na ile barua ilikuwa imeandikwa bil ijaz walaysa itnab. Maana katika lugha wenyewe wanasema kuna al-ijaz na kuna al-itnab wal musawat. Mara nyingi maneno yaweza kaandikwa madogo lafdhi, lakini maana ikawa kubwa, na wakati mwingine maneno yaweza kawa mengi, lakini maana ikawa inakusudiwa ni ndogo. Hii ni katika fani ya uandishi na ya watu wa lugha, na ndiyo fani aliyoitumia Suleiman alayhi salatu wassalam baada ya kuandika min Suleiman nabiyullahi ila malikati Saba, aliandika hivi: assalamu ala man ittaba alhuda, bismillahir rahmanir rahim, alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin, wassalam. Akaipiga muhuri, maneno madogo tu, bismillahir rahmanir rahim, alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin, kwa jina la Allah tabaraka wa taala, mwenye kurehemu wema na waovu ulimwenguni na mwenye kurehemu wema watupu kesho akhera. Alla ta'alu alayya, inapowafikia barua yangu msinifanyie kibri. Wa'tuni muslimin, na nawatakeni mjisalimishe kwangu mapema, mnijie aliyekuwa mshajisalimisha. Wassalamu, akaipiga muhuri. Na baadhi ya mufasirina wanasema ufalme Suleimani alikuwa ni nabii na alikuwa ni mfalme, lazima ile tulijue. Kama alivyokuwa baba yake Daud alikuwa ni nabii na wakati huo alikuwa ni mfalme. Kwa hiyo baadhi ya mufasirina wanasema ufalme wa Suleimani ulikuwa kwenye pete yake ambayo ndio anaitumia kupigia mihuri barua zake. Kwa hiyo anapoipiga barua, Balqis alipoifungua barua hile akaona kuna muhuri wa pete ile pale pale, akaanza babaiko, akaona hii itakuwa sio kawaida, hii haiwezekani, huu muhuri huu sio wa kawaida. Akaanza kupata vitisho pale pale na babaiko. Kwa hiyo Allah anasimulia tukio hili kupitia ndege huyu Hudhud. Anaambiwa idhhab bi kitabi hadha, nenda pamoja na barua yangu hii, faalqih ilaihim, ukawatupie ukawape, thumma tawalla anhum, kisha ujitenge nao muda mchache, fanzur madha yarjiun, uangalie watarejesha nini kwenye jawabu. Maana hii barua yataka jawabu. Akhadha alhudhud alkitab wa dhahaba ila Balqis wa qaumiha, kachukua barua hile akaenda nayo mpaka kwa Balqis na watu wake.
Farafrafa fawqa ra'siha, baadhi ya mufasirina wanasema akapiga mbawa juu ya kichwa cha Balqis. Thumma alqa alkitab fi hijriha, kisha akaiangusha barua ile kwenye mapaja yake. Alipoiangusha Balqis, pamoja kwamba ni mwanamke, lakini alikuwa ana utambuzi wa hali ya juu, alikuwa na akili nyingi sana huyu mama, alikuwa na mjanja. Ilipoangushwa barua ile, akaisoma akaielewa vizuri kabisa, akaona huu ishakuwa ni tatizo hili, akawakusanya wale washauri wake. Qalat ya ayuha almala, akasema kuambia watu wake, enyi waheshimiwa wenzangu, enyi watukufu wenzangu, inni ulqiya ilayya kitabun karim, mimi nimeletewa barua njema, barua nzuri kabisa nimeletewa. Amewaambia wale waheshimiwa katika majlisi yake na katika hashia yake kwamba mimi nimeletewa barua yenye maumbile mazuri, yenye format nzuri kabisa. Innahu min Suleiman, hakika barua hiyo yatoka kwa Suleimani. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, imeandikwa hivyo min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Anawasomea kwamba barua hiyo imeandikwa min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Akawasomea mwanzo mpaka mwisho kwamba barua hii yatoka kwa Suleimani na ameanza kumuhimidi Allah tabaraka wa taala, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Akatuambia alla ta'alu alayya, jamani msifanye kibri juu yangu mimi, wa atuni muslimin, na nijieni hali ya kuwa mmeshajisalimisha. Hii ndiyo barua ambayo nimeletewa mimi, kwa hiyo imenipelekea na mimi kuisoma kwenu nyinyi. Qalat, akaendelea kusema, ya ayyuhal malau, enyi wabora wenzangu, enyi viongozi wenzangu, aftuni fi amri, nishaurini katika jambo langu hili. Hii barua siwezi mimi nikasema tu, nishaurini na nyinyi, aftuni, nishaurini fi amri, katika jambo langu hili. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, sikuwa ni mwenye kukata ushauri wa jambo lolote mpaka na nyinyi muhudhurie katika jambo hilo. Kwa hiyo hata hili pia, aftuni fi amri, nishaurini katika jambo hili langu, nini tufanye, hali ya kuwa huyu bwana yaonekana si mtu wa kawaida. Anaogopa yule mama, anataka ushauri kutoka kwa wana waume na viongozi wenzake ili wachukue karari labda wafanye nini, lakini yeye kashajua kwamba hapa tayari jambo limeshaharibika hili. Ma kuntu qati'atan, qati'atan hapo ilipo ni ismu, ni khabaru kana, Khabar kuntu, kwa sababu kana ni fi'lu madhi naqis yarfa'u li-ism wa yansibu al-khabar wa wasmuhu dhamirun mustatirun taqdiruhu ma kuntu ana. Tumeelewana? Ma kuntu ana qati'atan, hiyo ndio khabaru kana mansub wa alamatu nasbihi fathatun dhahira ala akhiri. Imepata te kwa sababu gani? Kwa hiyo imekuwa qati'atan, isiwe qati'an. Kwa nini? Kwa sababu anazungumza ni mwanamke. Ingelikuwa mwanamume ingekuwa ma kuntu qati'an amran. Tumeelewana? Lakini kwa kuwa anazungumza ni mwanamke Balqis, ndio maana imekuja ta'u ta'anithi liifadati unuthatiha, kujulisha kwamba anazungumza nani? Ni mwanamke. Upo shekhe?
Na ile tanwini wali siwe qati'a ta qati'atan.
Kwa sababu ni mwanamke huyo, na siku zote khabaru mubtada ni nakra. Sijui umeelewa? Kana ni katika nawasikhi hukmu almubtada wal khabar.
Asli ya jumla hapa ilikuwa ni mubtada na khabar, ikiingiliwa na kana ndio inaharibu ile hukumu. Kwa hiyo imekuwa qati'atan kwa sababu asili yake ni khabari mubtada, na khabari mubtada siku zote inakuwa ni nakira. Upo shekhe? Asante. Ma kuntu qati'atan amran, mimi sikuwa ni mwenye kukata shauri lolote, hata tashhadun, mpaka muhudhurie kwenye jambo hilo. Kwa hiyo ikawa habari kaiweka kwenye meza ya washauri wake, wamshauri watu nini afanye pale. Na siku zote mwenye kutaka ushauri basi hajuti. Mwenye kutaka ushauri siku zote hajuti. Watu twajuta kwa sababu twajifanyia mambo bila kutaka ushauri kwa wengineo. Tumeelewana eh? Qalu, wakasema kumshauri, nahnu ulu quwwa, sisi ni wenye nguvu, wa ulu ba'sin shadidi, na ni wakali sana katika vita. Wewe usiwe na wasiwasi, ukitaka mapambano sisi tuko tayari. Wajua tena wapambe. Ukiangalia majidume haya yameshindwa hata na mwanamama huyu kuangalia mbali zaidi. Wao wataka wamtumbukize tu, hali ya kuwa tayari mfalme huyu aliona kwamba hawezi kupambana na Suleimani. Tumeelewana eh? Lakini atakuja waonyesha mbeleni ufahamu wake mkubwa kuliko wao majidume ilikuwa akiongoza. Qalu, wakasema kumwambia, nahnu ulu quwwa, sisi ni wenye nguvu, wa ulu ba'sin shadidi, na ni wakali mno katika vita. Wal amru ilaiki, basi ushauri ni wako wewe. Fandhuri madha ta'murin, angalia ni lipi utakaloamrisha. Ukiamrisha tuvae magwanda twende vitani, tutaingia. Ukiamrisha tujisalimishe, tutasilimu. Al-amru ilaiki fandhuri madha ta'murin, shauri lote liko kwako wewe, tumekuachia wewe malika Saba, wewe mtawala wa Saba ndiye ambaye utaangalia tufanye nini katika jambo hili. Ukitaka kutuingiza vitani tutaenda sisi, tuna nguvu. Ulu quwwa wa ulu ba'sin shadid. Ay faraja'aha almala bima yuqirru 'aynuha min i'lamihim iyyaha bilquwwa walba's thumma sallamu al-amra ila nadhriha. Wakamshauri mwisho wa yote wakamtaka yeye ndo amalize mchezo kwamba wafanye nini. Wa hadhi muhawaratun hasanatun min aljami', aya yakawa ni majadiliano mazuri kutoka pande zote mbili, pande za kiongozi na pande za wenye kuongozwa. Qala al-Hasan al-Basri fawadhu amrahum ila ilja yattaribu thiyabaha, wakakabidhi jambo lao na ushauri wao kwa mwanamke huyu. Falamma qalu laha ma qalu kanat hiya ahzam minhum, waliposema na kumshauri waliomshauri, yeye akawa amekata azma kubwa kabisa kwa wao, na akawajulisha akawaambia, qalat innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, akawaambia wale wa viongozi wenzie, hakika ya wafalme idha dakhalu qaryatan, wanapoingia katika mji wowote, afsaduha, wanauharibu. Wanapoingia kwa ajili ya vita kwenye mji wowote, afsaduha, wanauharibu. Kwa sababu wanapoingia wao hawatokuwa na imani kwamba waweza wakashinda wakautawala mji ule. Kwa hiyo wanachofanya kwanza ni kuharibu miji, na tumeona katika hata wakati wetu huu miji nchi mikubwa hii inapokwenda shambulia vijiji vidogo, utaona wanaangusha mabomu kutoka juu, mahospitali yapigwa nini, ili mradi kuvunja zile nguvu za wale, kwa sababu siku zote mwenye chake hapendi kiharibiwe. Mwisho wa yote ataona atatuharibia mji wetu, haya tuachie hayo madaraka, kwani yeye atatawala milele. Ndiyo yule mama wawili wale waliogombania mtoto, wakaenda kwa wakadhi kwenda kugombania mtoto, kila mmoja asema mtoto ni wake. Swala hili likawa zito sana kwa kadhi kuhukumu kwamba mtoto huyu wa nani. Lakini kwa kuwa makadhi Allah amewajalia kwamba ni wasomi, wana elimu za kisheria, Basi alifikiria, mwisho akasema, haya, swala lenu taliamua saa fulani, njooni nyote wawili, hapo tutakuja jua huyu mtoto ni wa nani. Walivyokuja, muda ule ulipofika, kadhi akawaambia wasaidizi wake, embu chukueni mtoto mkamgawe vipande viwili, kimoja apewe mama huyu, kimoja apewe mama huyu. Mama mmoja akasema, hey, itakuwa ni bora, afadhali tugaiwe, kama haiwezekani kupewa mtoto wangu, afadhali tugaiwe hivyo hivyo, potelea mbali tukazike. Yule mama mwingine akasema, mimi kama ni hivyo basi nimesamehe, sio wa kwangu huyo mtoto, sio wa kwangu, msimuue. Kadhi akasema, huyu aliyosema sio wa kwake ndio mtoto wake, mchukueni mpe mtoto wake. Ili linalosema kwamba agawanywe vipande viwili wakazike, huyu sio mtoto wake, ndio maana hana huruma naye. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ndivyo hata wale wanaoshambulia miji, kwa kuwa ile miji ile si ya kwao, hawana uchungu nao, wakifika kwanza wanaharibu miji, vunja vunja zile sehemu ambazo za kiuchumi, zile sehemu ambazo ndio zenye maliwazo, rafahia za mji zile, wanavunja vunja kwa sababu hawana hasara nayo wala hawana kinyongo nao. Lakini wenye miji mwisho wote waona afadhali tuwaachie watawale wao, Mwenyezi Mungu ataleta kheri, kwa sababu wana uchungu na ile miji. Kwa hiyo pia akawatahadharisha huyu mama wafuasi wake, akamwambia, jamani, mmenishauri kwamba mna nguvu, alafu mkanitaka mimi nikate shauri tufanye nini, lakini nawakumbusha jambo moja, innal muluka idha dakhalu qarya afsaduha, wafalme wanapoingia kwenye miji kwa kupigana vita, afsaduha, kikubwa wanachofanya ni kuiharibu miji ile. Kwa hiyo kama tutaingia vitani, basi tujiandae miji yetu kufanywaje? Kujaharibiwa. Si hilo tu la kuharibu miji, wajalu a'izzata ahliha adhillatan, mafulu thani, tumeelewana eh? Mansub. Wajalu a'izza, a'izza mafulu al-awwal mansub, tumeelewana eh? Na vile vile uwafanya watu wenye heshima zao katika watu wa mji huo adhilla, wanawafanya ni watu madhalili. Wanapoingia kwenye miji wakafanya vita, basi wale mawaziri, si wabunge, wale wenye vitu wa mitaa ndio wanaotafutwa kwanza wale, maana waonekana wale wajua mengi. Tumeelewana eh? Wale ndio watu wa korokoroni. Mwanzo walikuwa wakitembea na VAT, basi wataburuzwa barabarani, watu wote wawaone, watashikwa wao kwanza. Mwenyezi Mungu atuepushie na majanga hayo. Kwa hiyo sasa hivi nyinyi mwanishauri mimi hapa, anawaambia wale mama, anawaambia sasa hivi nyinyi mwanishauri mimi, lakini vita ikiingia, basi nyinyi ndio walengwa wa kwanza, kwa sababu nyinyi ndio mko karibu na mimi, hawatofuatwa wananchi wa kawaida. Kana kwamba anawaambia vita sio njema wala sio nzuri. Mama alikuwa na akili sana Balkis, na ndio maana aliyakusanya midume pale, akaenda yatawala yote, ikawa ameiingiza kwenye ibada za kishirikina za kuabudu jua, na mijidume inafuata tu. Wajalu a'izzata ahliha adhilla, na kawaida huwafanya watu wa miji hiyo wenye heshima kuwa ni wenye kudhalilika na kudhalilishwa. Ai ahanu ashrafaha, wao watakuja wafedhehesha wale watu wenye heshima zao. Wa adhalluhum bilqatli, na watawadhalilisha kwa kuwaua, wal asri, na kuwateka, watashrid, na kuwafukuza kwenye miji yao. Wakadhalika yafaluna, hivyo hivyo ndivyo wanavyofanya, hivyo ndivyo ambavyo wanafanya katika kuharibu miji. Baadhi ya mufassirina wanasema kalma hii au jumla hii wakadhalika yafaluna sio maneno ya Balqisi, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala kuunga mkono maneno ya Balqis kwamba innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adhilla. Allah akamsupport akamwambia wakadhalika yafaluna, hivyo ndivyo wanavyofanya wanapoingia kwenye miji vita, basi wanafanya hivyo kama alivyosema Balqis.
Kwa Allah pia wakati mwingine ananukuu
Naam. Naam. Fa in wa inni mursilatun, imerudi tena ta utani, tumeelewana eh? Imerudi tena. Ingelikuwa mwanamume angesemaje?
Wa inni mursilun. Sisi wanaume tukisema tunasema hivyo, wa inni mursilun bila ya ta. Lakini kwa kuwa mzungumzaji ni mwanamke na hii ndio ajabu ya lugha ya Kiarabu, lughatul Qur'an. Inatofautiana na lugha nyingi au karibia zote. Kwenye Kiswahili wamtofautisha mwanamke na mwanamume. Mwanamume akisema nimemtuma mtoto na mwanamke akisema nimemtuma mtoto, mwatofautisha kwenye Kiswahili? Hakuna tofauti. Hata kwenye Kiingereza au kipo? Labda kwenye dhamiri ndo kuna she na kuna he. Lakini kwenye verb inaingia hicho hicho tu yani. Tumeelewana eh? Sijui tumeelewana eh? Hakuna tofauti kwenye vitendo kati ya mwanamke na mwanamume, lakini Kiarabu inatofautisha. Inni mursila. Kama mwanamke angesema kwenye Kiingereza angesema am, I am. Tumeelewana? Na mwanamume naye ni hivyo hivyo. Lakini Kiarabu ni kitu ambacho kiko tofauti na ni lugha ambayo iko hai na wala haitotoweka kwa sababu ya kuhifadhiwa nini? Qur'ani. Tumeizungumza hii katika madarasa yetu yaliyopita, faida ya Qur'ani katika lugha ya Kiarabu au kufaidika lugha ya Kiarabu kwa Qur'ani. Ni ipi iliyofaidika kwa mwenzie? Lugha ndio iliyofaidika kwa Qur'ani au Qur'ani ndio imefaidika kwa lugha?
Lugha imefaidika kwa Qur'an.
Kwa nini?
Sababu Qur'an
Iliyomkuta mwenzie ni ipi?
lugha imemkuta Qur'an.
Lugha imemkuta Qur'ani au Qur'ani ndio imekuta lugha? Qur'ani ndio imekuta lugha. Na nani, ni kipi kinachofaidika kwa mwenzio ya? Qur'ani ndio faidika kwa lugha.
Lugha ndio yafaidika kwa Qur'an.
Lugha ndio faidika kwa Qur'ani. Kwa sababu gani? Na sema tusikie.
Yaani ina ufasaha zaidi,
Kwa sababu ya ufasaha zaidi. Kwa hiyo Qur'ani yafaidika na lugha au lugha ndio yafaidika na Qur'ani?
yaani lugha inafaidika kwa
Inafaidika kwa Qur'ani. Sababu nini? Wasema kwa sababu ya ufasaha. Lugha ya Kiarabu pia ni fasaha kabla ya Qur'ani.
Maelezo ya Qur'ani ni mafupi, lakini yamebeba maana nyingi
Naam. Maelezo ya Qur'ani ni mafupi lakini yamepewa maana nyingi. Hiyo ndio sababu shekhe.
tofauti katika lugha.
Naam. Nani atatutendulia kitendawili chetu? Naam shekhe. Kwa nini lugha ya Kiarabu yafaidika zaidi na Qur'ani?
Inafaidika zaidi lugha ya Kiarabu kwa Qur'an kwa sababu huu ni wahi kutoka kwa Allah,
Ni wahi kutoka kwa Allah.
kuja kama kuipa nguvu kwamba hii lugha ina maana inapata nguvu zaidi kupitia Qur'ani, kwamba inaweza kusapoti yale maneno yake lugha, kwamba na Allah ameyasapoti kwamba maneno haya yako sahihi, kwa hiyo inatia usingizini.
Naam, hawalta muhawala tayyiba, lakini bado hujanikinaisha kwamba Qur'ani imekuja itilia nguvu lugha ya Kiarabu. Asante, lakini bado nataka neno. Kwa nini? Na asante mzee.
Waislamu wote duniani, iwe China, India, wapi, ikifika yani wakati wa swala au wakati wa yani huwa wanatumia hiyo lugha,
Naam, Waislamu wote duniani. Asante. Wana lugha kwenye swala, Waislamu wote dunia nzima wanatumia lugha ya Kiarabu kwa sababu ibada lazima iende kwa lugha. Huwezi kuswali hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu ushapiga Allahu Akbar unasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema sijui na nini, Maliki mfalme wa siku ya kiyama. Swala hiyo haipo. Lazima uswali kwa lugha ya Kiarabu, si ndivyo? Asante, umezungumza vizuri, lakini nilikuwa nataka neno dogo tu kwenye hayo maneno yako ambalo lingeweka maudhui vizuri kabisa. Naam Sheikh.
Sababu ya sheria ambazo hazibadilishwi.
Sheria za Kiislamu hazibadilishwi kwa sababu ya lugha ya Kiarabu. Ndio hivyo. Basi ngoja nikitegue mwenyewe. Mmepata nyote, hakuna alokosa, nyote mmepata.
Au niweke kitendawili kesho nije nitegue.
Naam. Kesho hatuna darasa. Tunataka tumalize leo leo hapa inshallah. Naam.
Sababu yule aliyeleta lugha
Alioleta lugha
ndio aliyoleta maneno yake kwenye Qur'an. Kwa hiyo yale maneno yake yatakuwa zaidi ya ile lugha.
ndo alioleta Qur'ani.
Aliyoleta lugha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo akashusha maneno yake kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kwa ile maneno yake atakashusha atakuwa zaidi ya ile lugha.
Naam, muhawala tayyiba. Naam, da. Nataka kitendawili jamani.
kwa sababu lugha ili ipate nguvu iwe na
Naam.
Lugha ili ipate nguvu lazima iongelewe na watu wengi. Asante. Naam.
Imekuja yani kama alivyosema kwamba imetumika na Waislamu. Isingekuwa dini ya Kiislamu au Qur'an, sisi sote ingekuwa hatujui Kiarabu.
Asante. Mumtaz, mumtaz. Qur'ani anavyosema kwamba lugha ya Kiarabu imepata nguvu ya kuzungumzwa sana kwa sababu ya Waislamu. Kila Muislamu anasoma Qur'ani kwanza ni lugha hiyo, na anajifunza Kiarabu ile nini, sawa sawa. Lakini nilikuwa nataka niseme hivi, umepatia vizuri sana. Allah tabaraka wa taala anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika ya sisi tumeiteremsha Qur'ani na sisi tutaihifadhi. Qur'ani hii iko kwenye hifadhi ya Allah tabaraka wa taala mpaka kiyama. Maana yake direct inaingia nini? Direct inaingia lugha ya Kiarabu, iko kwenye hifadhi ya Allah mpaka kiyama. Sio tumeelewana eh? Kama ilivyokuwa Qur'ani iko kwenye hifadhi ya Allah, haitosaulika, na lugha ya Kiarabu itaenda hivyo hivyo pamoja, kwa sababu Qur'ani imeshushwa kwa lugha ya Kiarabu. Kuna lugha nyingi duniani zilikuwepo zimetoweka. Lazima ujue historia hiyo. Zimetoweka kwa sababu gani? Zimetoweka kwa sababu hazizungumzwi wala hazilikuwa haziandikwi, zimeenda hazijulikani zilipo. Na hizi mnazozizungumza pia miaka 200 ijayo huko, kama dunia ipo, kuna lugha nyingi ambazo sasa hivi mwazizungumza zitakuwa hazipo. Mfano lugha ya Kidigo haitokuwepo, lugha ya Kisambaa haitokuwepo, ya Kizigua haitokuwepo, ya Kibondei haitokuwepo. Waweza ukaniuliza kwa nini hazitokuwepo?
Watu watakuwa wengi wamesoma.
Watu wengi watakuwa wamesoma. Hilo tu ndio sababu Kibondei na nini kitakuwa kipo. Naam, sijapata jawabu zuri hapo. Naam Sheikh.
Mimi na nilikuwa swali kwa ile bara la Ulaya.
Naam.
Wao pia walikuwa na lugha zao nyingi, lakini baada ya muda zikapotea potea, hawana makabila tena, wamekuwa wote
Zimetoweka. Asante. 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 Kwa sababu gani? Kwa hiyo wakubaliana na mimi kwamba Kibondei na Kisambaa kitapotea miaka ijayo.
itapotea. Kwa sababu sasa hivi
Moja mmoja, moja mmoja.
namalizia
Subiri kwanza, subiri. Naam Sheikh.
kwa sababu sasa hivi wapo Wasambaa au ambao hawajui lugha zao, yaani wapo ambao wamekulia mjini katika ile ndoa za mchanganyiko zile.
Wapo Wasambaa ambao hawajui. Asante, mumtaz. Watu sasa hivi wanaoana sana. Zamani sisi tuinukia wadogo, ilikuwa Msambaa hamuozeshi Mzigua wala Mdigo, wala Mdigo haoi Msambaa. Sasa hivi si ndio tuoana huko? Haya, yule mtoto ni kabila gani? Maana mtoto huyo mmoja anozaliwa ni Mbondei, baba yake ni Mbondei na Msambaa, mama yake ni Mdigo na nani? Mtoto yule wa kabila gani? Chotara eh? Hajui lugha zao zile. Kwa hiyo ndo lugha zinatoweka hivyo. Lakini lugha ya Kiarabu haitopotea maadamu Qur'ani iko kwenye hifadhi ya Allah, basi itabakia siku zote. Jamani, tumetoka kwenye darasa, turudini kwanza. Turudini huko. Tukua tunapelekani sawa kidogo. Wa inni mursilatun. Sheikh, ulikuwa unataka kusemaje?
Mimi nilikuwa nataka ni kinaiwa hapo kwamba lugha ya Kisambaa baada ya miaka 200 itapotea. Itapoteaje? Je, hao walioko huko watakuwa wamehama kwamba hakukubaliki tena Wasambaa au
Wewe ni Msambaa eh? Sisi imetolewa hoja hapa kwamba watu sasa hivi kuoana tumeingiliana sana sasa hivi, ile hifadhi ya makabila pia imepungua kama zamani. Wale Wasambaa na wale Wadigo wamepungua, yani watu wa paya, mtu ni kabila lakini mwanawe hajui kuzungumza kikabila kile. Sasa baba akijaondoka yule mtoto hajui kabila lile, lugha yake yazungumzwa vipi, watoto wake naye atajua.
Mimi naweza nikazungumza hapo kwamba ni kweli wengi watakuwa hawajui, lakini hakiwezi kikapotea moja kwa moja.
Hujasoma historia ya dunia. Ukisoma historia ya dunia utajua tunazungumza nini. Turudini kwenye somo letu.
Alafu pia kwa sababu haikuandikwa, kuna mtu aliandika Kidigo au Kisambaa.
Ala kulli hali, hii ni mada tutakuja kuzungumzia siku nyingine inshallah. Wa inni mursilatun ilaihim, baada ya kuwekewa maelezo yote kwamba yeye sasa ndio akate shauri, Akawatahadharisha kwamba wafalme kawaida wanapoingia kwenye miji afsaduha, wanaiharibu vibaya, waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yafaluna, wanawafanya watu wao wa heshima wanakuwa ni dhalili, na hivyo ndivyo wanavyofanya. Wa inni mursilatun ilaihim, na mimi nitawatumia wao bihadia, nitawatumia zawadi kubwa. Bihadia imekuja kwa nakra liifadati tafkhim wa ta'dhim, ay wa inni mursilatun ilaihim bihadiyatin qayyimatin adhimatin thamina, mimi nitawatumia zawadi yenye thamani kubwa. Tumeelewana eh? Fanadhiratun bima yarji'u almursalun, na mimi nitakuwa ni mwenye kusubiri kuangalia ni jinsi gani au watarejea na nini wale niliowatuma. Wale waliotumwa watarejea na nini baada ya kwenda na hadia na zawadi huko kwa huyo aliyoletea barua. Huyu mama alikuwa na akili sana, na katika moja ya hoja zake za kuandaa zawadi kubwa yenye thamani kubwa kama ile, yeye alitaka ajue ahuwa nabiyun au malikun, fa in kana malikun sayakhudhu hutama dunya wa in kana nabiyan la ya'khudhu shay'an min hutami dunya. Alikuwa atakamjue, yani ni kipimo na ni mtihani atakampelekee yule aliyomletea barua, amjue ni kweli ni mtume. Kama ni mtume hawezi kuchukua zawadi ile pamoja, ni zawadi yenye thamani kubwa. Lakini akishapokea tu atawaambia watu wake, andaeni jeshi tukampige yule, yule ataka dunia tu, mwongo, sio mtume yule. Ndipo alipokuwa amemtega Suleimani hapo. Kwa hiyo mama anasema kwa ujasiri, wa inni mursilatun ilaihim bihadiyatin, hakika ya mimi nitawapelekea wao zawadi yenye thamani, fanadhiratun, na nitakuwa mimi ni mwenye kusubiri kuangalia, bima yarji'ul mursalun, nini watarejea nacho wale wajumbe ndio wapa zawadi wapeleke. Wakija wakisema kapokea tu, na ili jitu la dunia tu hilo, jiongo halina lolote. Lakini akija wakisema jamaa kakataa zawadi, hapo sasa hatuna budi jamani kujisalimisha na kwenda sisi kuingia kwenye mamlaka yake. Mama yule akaandaa zawadi qayima thamina, akamtafuta wajumbe wale wanaweza kuzungumza wakafahamika, akawapa hii fikika, kutaneni naye mumpe.
Ustadh, labda kuna mashehe wanasema Al-Allama Sheikh Ahmad Bakari wakati anatafsiri hiyo aya akasema sijui roho sijui kile, labda hiyo zawadi yani kaifa yakunu yani, au labda wewe hujapata hiyo aya, yani hiyo zawadi yenyewe adhima tulivyosema, yani kaifa yakunu ilikuwaje kuwaje, labda wanachuoni wajaangalia kwenye hilo,
Naam. Naam. Zawadi? Naam. Naam. Wakuizungumzia kwamba ilikuwa ni zawadi ya kitu gani, kwamba labda ni kiti cha dhahabu, wala ya kuzungumzia wanazuoni.
haijazungumziwa.
Lakini itoshe kwa kuja nakra bihadiyatin kuonyesha kwamba ni zawadi qayyima thamina. Hiyo nakira imebeba vyote. Na hii ndio ijazul Qur'ani. Qur'ani ndio maana inatofautiana na lugha na vitabu vingine, kwa sababu hata taabiri zake na ibara zake maneno madogo, lakini inafidisha jambo kubwa. Tuelewana eh? Hii ndio maana waliambiwa fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u man istata'tum min duni llahi in kuntum sadiqin, leteni mfano wa sura ikiwa ni wa kweli, na muombe msaada kwa wale ambao ni kinyume chenu nyinyi, wawasaidie kutengeneza sura. Walishindwa mabulagha. Tumeelewana eh? Watu walikuwa wamevama kwenye lugha walishindwa kuleta Qur'an, kwa sababu Qur'ani Allah amedrafti na ameiunda katika muundo wa kipekee, imekamilika kilugha, kijamii, kiusulubu na kila kitu. Na wala sisi hatutakiwi kujua kwamba ilikuwa ni zawadi gani. Tumeelewana? Yatosha Allah anaposema sisi, kwa sababu hata tukijua kwamba ilikuwa ni Peugeot au labda ilikuwa ni baiskeli, itatusaidia nini? Itatusaidia nini eh? Ndio wale watu wanaopata tabu kwamba huo mti wa fimbo ya Musa ulikuwa ni mti gani? Sasa ukiambiwa ni mti ni mjohoro, haya utafanyaje? Na wewe unataka uwe Musa ukakate ugeuke uwe nyoka, utaweza hilo?
Hata naenda kakati bahari.
Ni kujisumbua akili na jambo ambalo halina faida. Tumeelewana eh? Kwa hiyo alipelekewa zawadi iliyokuwa kubwa, Akasema fanadhiratun bima yarji'u almursalun, na mimi nitakuwa ni mwenye kuangalia vile ambavyo watarejea navyo wale waliotumwa wajumbe. Wajumbe wako safarini, wakawa wanatoka Saba wanakuja katika miji ya aliyokuwa Suleimani alayhi salatu wassalam. Bado wako safarini wanaenda, lakini Allah tabaraka wa taala hilo la safarini hakulizungumzia, lakini siyaku al-ayati tadullu ala dhalika, ile siyaki ya maneno yajulisha hivyo kwamba wale waliochukua zawadi ile walifunga safari ya kuelekea aliko nani? Aliko Suleimani.
Tena sio ndogo.
Sio ndogo, ndefu. Allah anasema, Allah pote hapo amepaacha, anazungumzia tukio la wale kufika kwenye mamlaka ya Suleimani. Sasa wamekutana na Suleimani. Allah tabaraka wa taala anasema falamma jaa Suleimana qala atumidunani bimalin. Kwa nini imekuja Suleimana na imetanguliwa na fi'li? Falamma jaa Suleimana, aina alfa'il?
Wajumbe ndio wafai. Wale wajumbe ndio wafai.
Wale wajumbe ndio wafa'il. Twamtoa wapi hapa fa'il?
Dhamiru mustatiru sana.
Dhamiru mustatirun taqdiruhu hum wala huwa?
Huwa.
Huwa, kwa sababu fi'li ni ya mufradi, jaa, haikusema jau. Ingekuwa jau ingekuwa hum. Umesikia shekhe? Kwa kuwa ni mufradi inakuwa nini? Huwa. Ai falamma jaa huwa Sulaimana, muda alipomfikia huyo mjumbe Suleimani na kundi lake, qala, akasema kumwambia Suleimani, ana zawadi yake ameshika. Tuelewana? Ana zawadi yake ameshika mkononi. Qala atumidunani bimalin, je, mnanisaidia mimi kwa mali nyingi? Fama atani Allahu, na vile alivyonipa mimi Allah tabaraka wa taala, khairun, ni bora zaidi, kwa ismu tafdhili, khairun ni bora zaidi, mimma atakum, kuliko vile ambavyo amewapeni nyinyi. Nilivyopewa mimi na Allah ni bora zaidi kuliko nilivyopewa mimi. Mimi nimefanywa taskhiri ya majini, nimefanywa taskhiri ya upepo, nimefanywa taskhiri ya ndege, nimefanywa taskhiri ya kila kitu. Sasa nyinyi mwanisaidia mali hizi, hali ya kuwa hizi mali ni katika hutami dunia, lakini yale aliyonifanyia Allah mimi ni makubwa zaidi kuliko mali ambazo mnakuja kunionga. Tumeelewana eh? Falamma jaa Sulaimana, muda alipomfikia mjumbe yule Suleiman, qala, akamwambia Suleimani, Suleiman akamwambia yule mjumbe baada ya kukabidhiwa ile zawadi, atumidunani bimali, vipi mnanisaidia mimi kunipa mali? Fama atani Allahu khairun mimma atakum, yale aliyonipa mimi Allah ni bora zaidi kuliko yale ambayo amewapeni nyinyi. Bal antum bihadiyatikum tafrahun, bali nyinyi kwa zawadi zenu hizi mnafurahi mno kuona labda mtakuwa mmenipata. Mafurahi sana kwamba mpelekeeni huyu tutakuwa tumempata. Bal antum bihadiyatikum, bali nyinyi kwa zawadi zenu hizi tafrahuna, na jifakharisha na kufurahi.
Ustadhi, hapo khairu imekuwa ismu tafdhili kivipi? Maana mimi najua ni af'ala kirajishwa kwa hamza, hapa imerejeshwa vipi?
Asante, swali zuri. Af'al ismu tafdhili inakuja katika wizani wa af'al, mfano afdal, ahsan, tumeelewana. Na khair imefanywa taadili kwa sababu likathrati istimali, inatumika sana katika lugha, ndio maana imefanywa taadili hiyo peke yake ikawa ni khair, haikuwa ni akhyar. Sijui umeelewa. Hutoona akhyaru mara kwenye Qur'ani, hutoona ile, utakuta ni khairu tu, kwa sababu ya kutumika kwake sana imefanywa taadili, imetolewa kwenye ule wizani wa kawaida uliozoeleka ala wazni af'al, ikawa ni khair. Na sio khairu tu, hata shar ni ismu tafdhil, sharrun
Nini? Sharu. Hamna asharu.
ipo, lakini sana kwa kutumika inatumika hivi. Tuelewana?
Basi tuendelee.
Chukua hiyo shekhi.
Nimeshachukua.
Shachukua eh?
Kwa hiyo fama atani Allahu khairun mimma atakum, yale aliyonipa mimi Allah ni bora zaidi kuliko yale ambayo amewapeni nyinyi. Ay fama atani Allahu minan nubuwa wal mulki alwasi khairun mimma a'takum min zinati alhayati dunya, alionipa mimi Allah katika utume, alionipa mimi Allah katika ufalme mpana kabisa ni bora zaidi kuliko yale ambayo amewapeni nyinyi katika mapambo tu ya kidunia. Hivyo vijimali vyenu mlivyokuja navyo ni mapambo tu ya dunia. Fala hajata li, wala sina haja mimi ya vitu hivyo, bihadiyatikum, kwa hizo zawadi zenu sina haja nazo, ni mapambo ya dunia tu. Niliopewa na Allah katika utume yantosha na ni bora zaidi. Bal antum bihadiyatikum tafrahun, ay tafrahuna bilhadaya liannakum ahlu mufakhara wa mukathara fi dunya, mwajifakharisha na kufurahia zawadi zenu hizi kwa sababu nyinyi ni watu wa kujifakharisha, watu wa kutaka kuchuma mengi ya dunia. Irji ilaihim, anamwambia yule aliyotumwa, rudini kwa hao waliowatuma. Falanatiyannahum bijunudin, kwa nakira, falanatiyannahum bijunudin ay bijunudin adhima, fahimna, mustaidda, nitawajieni au tutawajieni na jeshi kubwa, la qibala lahum biha, ambalo wao hawawezi kukabiliana nalo, tutawajia. Irji ilaihim, rudini kwa wao kwa hizo zawadi walizowapa. Falanatiyannahum, wallahi tutawajia hao, bijunudin, kwa jeshi kubwa na kali, la qibala lahum biha, jeshi ambalo hawatoweza kukabiliana nalo. Ay irji ilaihim bihadiyatihim fawallahi lanatiyannahum bijunudin la taqata lahum bimuqabalatiha, hawatoweza jeshi hilo kukabiliana nalo. Wala qudrata lahum ala muqatalatiha, wala hawatokuwa na nguvu na uwezo wa kupigana nalo jeshi hilo. Wala nukhrijannahum, na wallahi tutawatoa hao, minha, katika miji hiyo, adhillatan, hali ya kuwa ni wanyonge, wahum saghirun, hali ya kuwa ni madhalili kabisa.
Sio kwa maana ya madogo.
Sio saghirina ya udogo, sio saghirina kwamba ni, hapana, ni unyonge na udhalili ule. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Suleimani alayhi salatu wassalam zawadi hili akawa ameikataa, na pia akasimama kwenye msimamo wake kwamba lazima Balqis na jeshi lake na mamlaka yake wote wajisalimishe kwa Suleimani. Ikiwa sio hivyo, basi wajiandae kukabiliana na jeshi kubwa la Suleimani. Suleimani ana jeshi la ndege, ana jeshi la majini, ana jeshi la wanadamu. Haya, huyo wapambana naye vipi huyo? Ndio maana akamwambia la qibala lahum biha, jeshi ambalo halina, hawawezi wao kukabiliana nalo, kwa sababu ukifanya hivi ndege akudonoa, ukifanya hivi jini kakupitisha sijui upanga kafanya, utasalimika wapi? Kwa hiyo wajumbe wale wakawa na
Tuishie hapa. Qala alaikum min aljinni laqawiyyun amin. Tuishie hapa.
Sheikh, una kiu sana eh? Una kiu eh? Wewe uko wapi siku zote hapo?
Mimi nipo tu.
Eh. Mbona huji bwana? Umechelewa alafu wewe bwana watu.
Nilikuwa sisikii tu hapo kuna darasa.
Kwa hiyo sasa hivi umesikia?
Sasa hivi nimesikia.
Alhamdulillah. Kwa hiyo msafara ukawa unarudi zake Saba, ukirudi na zawadi ambao walipewa wampelekee Suleimani, zawadi ile imekataliwa, kwa hiyo wanarudi nayo, bali vile vile wanarudi na ujumbe wa kumpelekea mtawala wao kwamba yule bwana amezungumza kwamba lazima tujisalimishe, zawadi yako haitaki na lazima tujisalimishe. Wakati msafara unakwenda kupeleka ripoti kule, Suleimani akakusanya majeshi yake akawaambia, qala ya ayuhal mala'u ayyukum ya'tini bi'arshiha qabla an ya'tuni muslimin, Enyi watawala wenzangu, enyi viongozi wenzangu, ayyukum yatini bi'arshiha, ni nani katika nyinyi atakayeniletea kiti chake cha enzi, yule kiti chake cha utawala, ni nani kati ya nyinyi atakayeniletea kabla an yatuni muslimin, kabla hawaja kuja kwangu kujisalimisha. Nataka mniletee kabla haja kuja. Kashakusanya majeshi yake tayari. Suleimani ataka sasa kwenda kueneza akida, kueneza tauhidi, kwa sababu kashajua kwamba kuna watu wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile Suleimani kwa kuletewa ile zawadi pale ikamtambulisha kwamba Hud alikuwa ni mkweli au mrongo? Maana alisema kwamba sanandhuru asadakta am kunta min alkadhibina. Sasa hapa jawabu amelipata au hajalipata? Amelipata kwamba Hud ni mkweli. Kwa hiyo ikawa zile adhabu kwamba la uadhibannahu adhaban shadidan au la adhbahannahu au la yatiyanni bisultani mubin, ikawa zile adhabu mbili za kuchinjwa au kuadhibiwa zikamwepuka nani? Zikamwepuka Hudhud. Angalia hapa pia tunajifunza kwamba waweza kumbe ukachukua haraka ya kumwadhibu na kumkosoa mtu au kumwadhibu mtu, kumbe baadaye ikawa yuko kwenye ukweli. Yani ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema kwamba asihukumu mwenye kuhukumu hali ya kuwa na hasira. Asihukumu mwenye kuhukumu akiwa na hasira. Mara nyingi ukihukumu ukiwa na hasira, baadaye utakuja kuta majuto yanakutokea. Suleimani hasira zake alizituliza, akaandaa mpango kazi ambao ulimletea majawabu sahihi ambayo yalimuonyesha kwamba Hudhud alikuwa mkweli. Kwa hiyo anawaambia wanajeshi wake, ayyukum yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin, ni nani atakayeniletea kiti chake yule mama kule kabla hajafika hapa kujisalimisha. Qala ifritun min aljinni, akasema ifriti mmoja katika majini. Ifriti ni sifa ya majini, maana yule ambaye amepetuka katika uhalisia wa ujini. Na Waarabu hili wanapenda kulizungumzia, yule mchezaji mpira mahir kabisa ambaye yule ni ifriti kwenye mpira yule, au yule labda ni mtu mwenye ufahamu mkubwa ambaye yule ni ifriti kwenye jambo fulani, maana yake amevuka. Qala ifritu, akasema yule ifriti katika majini mmoja akasema, ana atika bihi, mimi mzee nitakuletea kiti hicho, kabla an taquma min maqamiki, kabla hujasimama wima hapo ulipokaa sasa hivi nakuletea. Umeona hiyo safari tunayoizungumzia jamani, labda ni safari ya hapa mpaka Mwanza, kilomita karibia 1000. Lakini ifritu min aljinni anamwambia Suleimani ambaye alikuwa kwenye majlisi taalim, tumeelewana eh? Akifundisha kwenye majlisi zile kama nilivyokaa mimi hapa kutokea magharibi mpaka Isha mfano, aseme kwamba kabla hujamaliza darasa lako shekhe, mimi kiti hiki nitakuwa nishakitoa Mwanza, nishakileta Tanga hapa. Umeona vidume hivyo, umeona majeshi yaliyokuwa hayo. Lakini Suleimani, naam,
Sasa huyu Ifrit sio lazima awe muasi,
sio lazima awe mwasi, ni jini ambaye yani ule uhalisia wa jini ameuvuka kabisa, yani ana maajabu mengi katika utendaji kazi yake.
ni jini tu ambaye kama vile kwa Kiswahili intelligent, ambaye ana maarifa.
Asante. Suleimani hili pia akaliona kama bado sasa nusu saa yote hiyo bwana, wewe kiti ndio kimefika hapa, mbona muda ni mrefu sana, hakuna ambaye kidogo yuko chini ya wakati huo. Ana watu wengi, ana wafanyakazi wengi. Suleimani akaiona ile pia bado ni zito. Tumeelewana eh? Qala ifritu min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, kabla hujasimama kwenye makazi yako hayo na kazi zako hizo. Wa inni alayhi laqawiyyun amin, na mimi katika hicho kiti chake ni mwenye nguvu na vile vile ni mwaminifu. Yasemekana hao majini walikuwa tayari wameshakijua kiti kile kiko vipi, na wameshakijua kwamba ni kizito, na Suleimani pia akashapata ripoti kwamba kiti kile ni kizito na kimepambwa. Kwa hiyo ili kumtoa shaka bosi wake, Kwamba labda atakileta kimevunjika miguu au kimevunjika mikono, akamwambia wa inni. Naam. Sheikh, mbona watusumbua bwana? Eh? Naam. Wa inni alayhi laqawiyyun amin, na mimi katika kiti hicho ni mwenye nguvu. Maana yake nitakuja nacho akija kwa ruzwa hata sehemu, kwa sababu nina nguvu pamoja na uzito. Maana kiti hilo limekitwa pale kwenye hekalu na kwenye ile ikulu, limekitwa lile kiti, limetengenezewa hapo hapo, zito. Lakini anamwambia mimi ni mwenye nguvu kwenye hicho kiti, nitakuja nacho sikikwaruza wala sijakivunja, lakini kubwa lote amin, mimi ni mwaminifu kwenye hicho kiti. Maji dhahabu yaliyopambwa humo, mayakuti yaliyopambwa humo, tumeelewana eh? Marjani yaliyowekwa, maana kiti cha mfalme maana yake kina kila aina ya mapambo. Mimi ni mwaminifu, sitodokoa hata kimoja, kama kilivyo utakuja kikuta hivyo hivyo mzee kiti hicho, kwa sababu nina nguvu ya kubeba, lakini pia ni mwaminifu, siwezi kupora yaliyokuwemo katika dhahabu na nini. Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, akasimama mmoja kusema katika wale ambao Allah amewaruzuku ilmu ya vitabu, anajua mambo mengi katika walimwengu. Yeye aliposimama na kusema akasemaje? Qala hadha aina qala alladhi indahu ilmu min alkitabi, akasema yule ambaye anayo ilmu ya kitabu, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, mimi mzee nitakuletea kiti hicho kabla ya kupepesa jicho lako. Kupepesa ile ndio masafa ya karibu mno, nafikiri kuliko safa lolote, eh? Kupepesa jicho mara moja hivi, yani fumba fumbua utakiona kiko hapa miguuni mwako. Huyu anasema atachukua nusu saa, sijui robo saa, huyu achelewesha mzigo. Mimi wewe ukipepesa jicho mimi nishakiweka hapa. Baadhi ya mufasirina wamezungumzia maneno mengi kuhusu huyu alladhi indahu ilmu alkitabu. Wengine wakasema kana minasiddiqina, ni yule aliyokuwa katika wasema wa kweli. Ya'lamu ismallahi al-a'zam, ni yule ambaye anajua jina kubwa kabisa la Allah tabaraka wa taala, alladhi idha du'iya bihi ajaba, ambalo jina hilo anapoombwa au Allah kupitia jina hilo anajibu. Wa huwa alladhi ata bi'arshi Balqis, na huyo ndio yule aliyokuja na ile arshi ya Balqisi kwa nani? Kwa Suleiman. Qala alladhi indahu ilmun min alkitab, akasema yule ambaye ana ilmu ya kitabu, ana atika bihi, mimi nitakuletea hiyo arshi na hicho kiti, kabla an yartadda ilaika tarfuka, kabla ya kupepesa kwako jicho lako. Ni kweli Suleimani apepesa jicho akuta kiti kile pale kimewekwa, kiko mbele yake, na Balqis yuko njiani, kiti chake kakiacha mjengoni, hajui kwamba kiti kimeshatangulia huko anakokwenda. Yeye amfuata Suleimani, lakini kiti tayari kimeshatangulia. Wewe mwenyewe hajui, yuko njiani na kundi lake na jeshi lake haja. Falamma raahu mustaqirran indahu, Suleimani alipokiona kiti kile tayari kimetuama mbele yake, qala hadha min fadli rabbi, pale pale akashtuka akasema hii kweli ni katika fadhila za Allah, hizi ni katika fadhila za Mola wangu mlezi. Liyabluwani, fadhila hizi amezifanya kwa lengo la kunionja mimi, kunitia majaribuni mimi. Aashkuru am akfuru, je nitamshukuru au nitamkufuru? Hizi ni neema hizi, Allah anijaribu mimi ili apate kuniona nitamshukuru au nitamkufuru. Waman shakara, Allah anasema yoyote mwenye kushukuru, fa innama yashkuru linafsihi, anashukuru kwa faida ya nafsi yake. Yoyote mwenye kushukuru, sio kwamba umfaidisha Allah kumshukuru, washukuru waifaidisha nafsi yako. Waman shakara, mwenye kushukuru, fa innama yashkuru linafsihi, hakika si jinginelo anashukuru kwa faida ya nafsi yake. Waman kafara, na mwenye kukufuru na kupinga na kukanusha, fa inna rabbi, hakika ya Mola wangu mlezi, ghaniyun, ni mkwasi, ni tajiri, karimu, tena ni mkarimu mno. Kwa sighatu mubalagha, karimu ala wazni fa'il, ni mkarimu mno.
Angalia alivyomkarimu Suleimani hapa, kampa watumishi ambao wanafanya vile anavyotaka yeye Suleimani. Ni kiramu ya Allah tabaraka. Walaqad karramna bani Adam, tumemkarimu sana mwana Adam. Kwa hiyo miongoni mwa kiramu aliyofanyiwa Suleimani ni hili kiti kimeletwa, fumba kufumbua jicho, kiti kimefika. Kwa hiyo alivyomshukuru Allah tabaraka wa taala, la kwanza alilowaambia kuhusu kiti kile, qala nakiru laha arshaha, haya kitofautisheni kidogo kiti chake, nandhur, ili tupate kuangalia, atahtadi, ataongoka, atakijua, am takunu min alladhina la yahtaduna, au atakapofika atakuwa ni miongoni mwa wasioongoka na kujua. Kibadilisheni hapa penye hivi, badilisha hivi kidogo, na hapa pako hivi, badilisheni. Ni jambo la sekunde tu. Kama kiumbe amekitoa nacho kule kufumba na kufumba, kufumba na kufumbua, kubadilishwa itakuwa ni kazi ndogo. Yeye Balkis bado yuko njiani, haja tuna kundi lake, hajui kwamba utawala wake umeshatangulizwa huko anakokwenda. Qala nakiru laha arshaha, ay ghayyiru ba'd awsafihi wa hay'atihi kama yunakiru al-insan hatta la yu'raf, kama vile anavyobadilishwa mwanadamu na kuharibiwa haribiwa akawa hakujulikana, ime kwa kupata ajali au kwa kupata jambo fulani. Kwa hiyo na yeye akataka kitu kile kibadilishwe baadhi ya usofu zake. Lengo nini? Nandhur, tupate kuangalia na kuona, atahtadi, atakapofika yeye ataongoka, am takunu min alladhina la yahtaduna, au atakuwa miongoni mwa wasioongoka. Falamma jaat, muda alipofika sasa mama yule na jeshi lake, qila, akaambiwa ahakadha arshuki, hivi ndivyo kilivyo kiti chako. Angalia Suleimani alivyomuuliza swali la mtego. Hakumwambia ahadha arshuk, hakumwambia hivyo kwamba hiki ni kiti chako. Alimwambia ahakadha, hivi ndivyo kilivyo kiti chako. Swali la mtego. Qalat kaannahu, na yeye pia akajibu jibu la mtego. Qalat, akajibu akasema kaannahu hu, kana kwamba ndicho. Hakusema yeye ndicho, akasema kana kwamba. Suleimani amtega na yeye amtega kwenye jawabu. Goma draw. Tumeelewana? Wa utina alilma min qabliha, Suleiman asema na sisi tulipewa ilmu kabla yake yeye huyu mwanamama. Wa kunna muslimin, na sisi siku nyingi tulikuwa tayari ni Waislamu wenye kujisalimisha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wasaddaha ma kanat ta'budu min duni llah, na vilimzuia yeye vile ambavyo vilikuwa anaviabudu badala ya Allah. Sadda ni fi'lu madhi, ha ni maf'ulun bihi muqaddam, ma ismu mawsul mabni ala sukuni fi mahali raf'i fa'il ya wasaddaha ma, na vilimzuilia yeye ma vile ambavyo kana ta'budu min duni llahi, akiviabudu badala ya Allah tabaraka wa taala. Innaha, hakika ya mwana mama huyu, kanat min qaumin kafirin, alikuwa ni miongoni mwa watu wenye kukanusha na kupinga na kukufuru. Suleimani, yule mama kakaribishwa kwenye hekalu la Suleimani. Tumeelewana eh? Maana yeye sikule kaacha hekalu, aonyeshwa zaidi, ajue kwamba Suleimani ni topu kuliko yeye na mamlaka yake kule. Qila laha dukhuli sarh, kukasemwa kuambiwa haya, ingia kwenye jumba la kifahari. Mama yule akaingia, kakaribishwa aingie kwenye jumba la kifahari la Suleimani, akaingia. Falamma raatuhu, muda alipoona mule ndani, hasibatuhu lujja, akadhania kana kwamba kuna maji fulani, kuna maji mengi yamemwagwa mule. Lujja, lujja ni mkondo kwa lugha ya Kiarabu. Tumeelewana? Kama baadhi ya mshairi anaposema inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyi watana ja'aluha lujjatan Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Luja ni mkondo wa maji, ni sehemu yenye maji mengi kwenye bahari. Na yule mama alipoingia kwenye jumba lile akakuta limenakshiwa na marumaru. Waswahili wasema marumaru, nyinyi mwasema tiles. Tiles ni kizungu. Tiles ni kizungu, sisi ni Waswahili. Sisi tunasemaje mzee? Marumaru eh? Waswahili tunasema marumaru. Kumenakshiwa mule ndani marumaru chini. Yule mama alipoangalia marumaru zile akahisi kwamba kumemwagwa maji, kwa hiyo wakashafati an saqaiha, akasega na kupandisha nguo katika miundi yake, yani miguu yake akasega nguo akapandisha juu ili asiziingize kwenye maji. Akaona kama ni maji, kumbe ni marumaru na tiles zile zimemwagwa. Maana yake kule kwake hakukuwepo na jambo kama hilo. Pamoja na mapambo yote alikuwa nayo, hajashangazwa na hekalu la Suleiman. Qala innahu sarhu. Suleimani akamtoa ushamba akamwambia, achana na hiyo, ili ni jengo tu mumarradun, lililopambwa min qawarira na marumaru na vioo. Kwa hiyo usione kwamba ni maji hayo, ni mapambo tu. Jengo hili limepambwa mumarradun, limepambwa ili na kunakishiwa min qawarira na vioo na marumaru hizi. Mama yule akawa ameshangaa kabisa, kumbe mimi najua ni maji. Nakumbuka mimi pia yalinikuta nilivyokwenda Mwanza mwaka juzi sio Balkisi tu, nilipelekwa kwenye matembezi hoteli moja inaitwa Malkia. Wale watu wa Mwanza, kuna mtu wa Mwanza hapa? Sheikh ni Malkia, iko ufukweni mwa ziwa Victoria, sijui umeelewa. Lakini kuna baadhi ya sehemu wametandika vioo juu ya maji, wametandika hapa mpaka kule. Kwa hiyo mwatembea alafu mwatalii, mwangalia namna uumbaji wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mimi nilipofika nikaogopa ukanyaga, nikaona kama labda nitaenda majini. Naomba Sheikh, kuna kioo hapo chini. Ndipo nikawa na amani, lakini natembea naona kama chaweza kikavunjika kile kioo. Watu wana pesa ndani ya ziwa Victoria. Kwa hiyo hata hili Balkisi lilimtoa kitongotongo fulani, kwa sababu yeye aliona, yeye mwenzangu alisega kabisa. Alipandisha nguo miundi yake na miguu yake yote ikawa juu, ajua akanyaga maji, ambwa innahu sarhun mumarradun min qawarira. Hii sio maji wewe mwanamke, mbona mshamba? Basi wasema mfalme unakotoka, mbona washamba una kitu kidogo hiki? Innahu sarhun mumarradun min qawarir. Hili ni jengo lililonakishiwa tu na vioo na nini, hakuna maji hapa. Qalat, akasema mama yule, rabbi inni dhalamtu nafsi, ewe Mola wangu mlezi, hakika mimi kweli nimeidhulumu nafsi yangu, lakini kuanzia sasa hivi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin, nimesilimu na kujisalimisha pamoja na Suleimani, kujisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala, Mola wa ulimwengu wote. Akawa ameuingiza ufalme wake kwa Suleimani, ikawa yeye sasa ni mtawaliwa na Suleimani. Akaachana na zile itikadi za kuabudu nini, za kuabudu jua ambazo alikuwa nazo kule. Suleimani aliwafanyia da'wa, akawatambulisha ukubwa wa Allah tabaraka wa taala, mpaka wakafikia kusilimu na kuingia katika dini ya haki na kuacha ibada za kishirikina. Tumwombe Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na utukufu wake atujalie yale ambayo tumefundishana yawe katika mema yetu siku ya Kiyama. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.